Mpangaji ni nani hasa ambaye anahusika moja kwa moja kwenye ulipaji wa kodi hiyo?
Ya, tulivyoingia katika huu utaratibu mpya wa ulipaji wa hizi kodi kwa njia ya luku, kumekuwa na sintofahamu nyingi na hasa kuzingatia kuna baadhi ya nyumba ambazo wanaishi wapangaji na wanaowajibika kununua umeme ni wapangaji. Sasa watu wengi wamekuwa na sintofahamu kwamba sasa itakuwaje. Kimsingi hii kodi, utaratibu wa ulipaji wa kodi ndio umebadilika, lakini mlipaji ni yule yule, kwa sababu hata zamani aliyekuwa analipa hii kodi ni mwenye nyumba. Kwa hiyo hata sasa hivi ambaye atawajibika kulipa hii kodi ni mwenye nyumba. Isipokuwa tu kitakachotokea ni kwamba mpangaji kwa kuwa ndio ananunua umeme, basi yeye ndio pesa yake itakatwa. Lakini mwisho wa siku watapaswa watengeneze utaratibu wa kufidiana kwa njia ya kodi ya pango. Kwa hiyo mlipaji ni mwenye nyumba kimsingi, isipokuwa wakati wa kununua umeme anayelipa ni nani? Ni mpangaji. Lakini mwisho wa siku anayepaswa kulipa hii kodi ni mwenye nyumba. Kwa hiyo kuna mawili, aidha mwenye nyumba anaweza akaamua kumpa mpangaji pesa ya kodi ya majengo moja kwa moja, ile shilingi 12,000 kwa jengo la kawaida, au wakafidiana kwenye kodi.
Okay.
Kwa bwana wewe lipa, ikifika wakati wa kulipa kodi utapunguza kiasi ambacho umeshakilipa.